Ndugu Daktari Mfawizi hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha, sisi watumishi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tunakukabidhi mashine hii Radiant Warmer ambao ni mahususi kwa ajili ya kuwatia joto watoto wanaozaliwa kabla ya muda, tunaita njiti au premature. Sisi wafanyakazi wa TAKUKURU tuko hapa Arusha kwa siku 3-4 kwa mkutano, lakini tukawiwa kama Watanzania wazalendo wa nchi hii, basi kwa namna yote na sisi tushiriki katika kutatua au kupunguza baadhi ya changamoto ambazo ziko katika hospitali hii. Kwa hivyo tumeweza kuchangishana, tumenunua hii mashine Radiant Warmer ambayo na furaha kukukabidhi sasa hivi kwa niaba ya watumishi wa TAKUKURU. Lakini vile vile tumenunua Pampers kwa ajili ya watoto, ya kuwastiri ya watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda huo. Lakini vile vile tuna wipes, nazo ni katika kuwaweka safi hao watoto. Lakini vile vile tuna dawa ambazo nazo tulipenda tuje nazo kamili mkononi, lakini kwa haraka hatujaweza kuzipata hapa Arusha. Kwa tulichofanya, tumelipa moja kwa moja MSD kule na kukabidhi risiti ya manunuzi hayo, na wametuahidi zitakufikia mapema iwezekanavyo. Sasa labda nitoe wito tu kwa Watanzania wenzetu wengine, hili ni jukumu letu. Tunawajibika wote kuchangia au kuisaidia serikali katika kuona kwamba huduma za afya zinaendelea kuboreka kwa wananchi wote. Si vibaya mtu kufikiria kujinyima kidogo tu, kuzuia kupata soda moja au bia moja, ukaweza kufanya tendo la huruma kama hili. Tutakuwa tunasaidia kuokoa maisha ya watu, lakini tunatoa mchango. Najua serikali ina jukumu kubwa sana. Hizi hospitali ni nyingi, sio hii Mount Meru peke yake, zote zinahudumiwa na serikali. Sasa basi na sisi wa Tanzania tuone kwamba huu ni wito wa kizalendo, basi tushiriki katika kutatua changamoto zinazozikabili hospitali zetu katika yale maeneo tuliyopo.
Kwa niaba ya management ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwako wewe mkurugenzi binafsi pamoja na makamu wako pamoja na jopo zima la watumishi wa TAKUKURU kwa moyo wenu wa upendo, ukarimu wa kuwafikiria wale ambao wana mahitaji. Tunapenda tushukuru kwa dhati kabisa msaada huu ambao umetupatia siku hii ya leo. Kwetu ni msaada mkubwa sana. Hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Arusha inapokea wagonjwa wengi sana na tunapata watoto wengi sana. Tuna wastani wa takribani watoto 100 ambao tunawalaza katika wodi yetu ya watoto ambao wamezaliwa kabla ya kutimiza umri, ambao tunaita watoto njiti. Na watoto hao wana mahitaji mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuhitaji baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza vikawasaidia kuregulate joto la mwili wao. Na kifaa hichi ambacho umekitoa ni kifaa muhimu sana na chenye msaada mkubwa sana, na ni moja kati ya vifaa ambavyo vinasaidia katika kuokoa maisha ya watoto hao ambao wamezaliwa kabla ya umri. Kwa hiyo tupende kutoa shukrani yetu za dhati kwa kufikiria hili. Kifaa hichi kina thamani kubwa sana. Gharama yake ni takriban milioni 9. Kikiona hivi mnaweza mkaona ni kidogo, lakini kina takriban milioni 9. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana, na tunaahidi kwamba tutakitumia na kukitunza ipasavyo, iwe kama sehemu ya kumbukumbu ya matendo haya ya huruma ambayo yamefanywa na taasisi yetu ya kupambana na kuzuia vitendo vya rushwa. Lakini vile vile wametupatia dawa ambazo ni muhimu sana. Wametupatia antibiotics, wametupatia dawa zinaitwa surfactant. Hizi ni dawa muhimu kweli kweli kwa watoto ambao hawajatimiza umri wao na zinauzwa gharama kubwa sana. Kwa kutupatia dawa hizo tunaweza tukaokoa maisha ya watoto ambao watahitaji dawa hizi ili kuweza kukuza mapafu yao, na penginepo wasingelikuwa na uwezo wa kuweza kumudu gharama hizo, especially kama hizo dawa hazipo katika maeneo ya hospitali.
Lakini sambamba na hilo, watoto hao wamekuwa wakihitaji vitu mbalimbali kama diapers kwa ajili ya kuwabadilisha, na wazazi wengi ambao watoto wao wamezaliwa kabla ya wakati wako katika kipindi kigumu kidogo, tunasema stress, wanakuwa na stress nyingi. Kwa msaada kama huu unakuwa ni faraja kwao, kwa sababu wanaweza sasa kumiti yale mahitaji ya watoto pasipokuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo tunapenda tuwashukuru kwa dhati ya moyo kabisa uongozi mzima wa TAKUKURU na watumishi kwa namna ambavyo mmeweza kuifikiria hospitali yetu na kutupatia msaada huu.